Hatimaye Ian Njoroge alifikishwa katika mahakama ya Milimani na kukutana ana kwa ana na hakima mkuu Ben Makehumbe. Kijana huyo aliyenaswa akimpa kichapo cha mbwa afisa wa trafiki ameshtakiwa kwa makosa sita ikiwemo wizi wa mabavu, kumpiga na kumuumiza afisa wa polisi na kupinga kukamatwa. Hata hivyo, Ian Njoroge alikanusha makosa yote matatu. Ikiwa basi Ian Njoroge atapatikana na makosa haya, hatma yake itakuwa kifo au kufungwa maisha kwa kosa la wizi wa mabavu au kifungo kisiyopungua miaka 15. Kwa shtaka la kupiga na kuumiza litakuwa ni kifungo cha miaka 5 na katika makosa ya trafiki kubeba abiria zaidi ni faini isiyozidi 20,000. Swala hili limeleta mtafaruku kwa wananchi huku baadhi yao wakiomba mahakama kutomwadhibu na wengine wakisema anafaa kuadhibiwa.
Naweza taka koti isamehe huyo kijana juu sio kupenda kwake. Saa hii watu wako na mastress mingi huku kwa barabara, mtu saa ingine anatafuta school fees imekosa, ako na mastress ya kwake. Lakini wakati tena amefika hapa kwa barabara anapatana na askari kama huyo anamuitisha hongo, si ataweza kuwa amekasirika na sio kupenda kwake. Tena astukie amegonga huyo askari vibaya sana.
Kumshtaki, me I can go with kumshtaki ndio ikuwe lesson to everyone. Okay, pia sisi raia tunakuanga na shida sababu tukiitishwa tunapeananga ndio kuavoid many things. So I guess this is a two-way thing. We should work as a community to avoid it.
Sasa unajua koti ikimsamea, tuseme kijana kama huyo, tuseme koti imemsamea, imemuweka huru, hiyo itaonyesha picha mbaya kwa hawa vijana wengine. Watasema wacha tukipika hivi koti iko tayari kuturelease. Unaona, inafaa iwekwe ikuwe funzo kubwa sana kwa vijana. Unaona, inafaa akitoka huko hata kama ni milioni 1 atoe milioni 1, ama ni yani kifungu yenye watampea hao watu wengine waokope polisi.
Swala hili la kupiga polisi limeleta mtafaruku kwa wananchi huku baadhi yao wakisihi raia kutochukua sheria mkononi. Nikiripotia runinga ya TAS, langu jina ni Faith Wanjiru.